We do have obviously the criminal gangs that had also taken a hold of this city. That's no secret. But from their good work, their diligence, we see those crimes also going down. We see those gangs being broken down. We as politicians have also come together to sit with the security team and agreed that no politician will be sympathetic to any of those groups. And instead, we shall be in the front line of making sure that those groups are neutralized. And part of that too rests with us, where we must make sure the economy is good, the economy is flourishing, the youth have jobs, so that we don't have those sorts of issues. And as we get closer to the holidays, we are also aware that incidences of security also probably rise, and given the economy downturn that we have been witnessing, we are anticipating that we may have a slightly difficult holiday season if we are not alive to that. And that was part of our big agenda here in making sure there is patrols where it's probably hotspots a bit, there is more intentional policing and that sort of stuff. So I want to just tell you that we are working very well together. It will be very great for Nakuru as we move towards having a 24-hour economy, because we can't have that if we don't have security.
Kumbe anasema upige huko hapa. Beba hii.
Kwani wanakaa?
Si picha inapigwa kwanza. Asipo nyang'anya aje na una kakitu.
Patia jamaa anaitwa Ras.
Kuigirwa thamu.
Now the cases have gone down, totally gone down, but one or two issues isolated here and there, they still keep on coming. But as police, we want to develop a clean sheet in as far as these crimes are concerned. We have increased the patrols both day and night, and we've equally done what we call also surveillance through intelligent-led police patrols, and also research in terms of why, what happens where, and when it happens, then police are always there to do that. The Mawanga case is now behind us, and we don't expect anything else like that to happen. We have had, yes, heinous events of bad killings, but so far the officers behind here, they have really thrusted themselves into making sure that the Nakuru city remains safe. In line with the agenda for the governor to make Nakuru a 24-hour economy, that's what we're going to support, and that's what we were supporting. We are talking about today, because she wants to develop economy for everyone in this city. Hawa vijana hata kama wanasapotiwa na wanasiasa wenyewe walikuja kuona baadaye, maana yule mwananchi ni wake, hata huyo mhalifu pia ni wake. Kwa hivyo tumeweza kuwa na a perfect balance katika discussions zetu, na wote wamepromise kujaribu kusaidia wa vijana waweze kutoka kwa uhalifu. I know it had been very organized before, Kulikuwa na mambo mataratibu, utaratibu wa aina fulani, lakini kwa sasa hizo syndicates ni kama zimekwisha kabisa na tunaendelea kuzivunja vunja kabisa. Yeah, so far tumeshikashika watu kidogo, ingawaje kulingana na mazungumzo tumesema hapa kwamba leo ni kwamba kumekuwa na challenges especially tukija pande za prosecution, kwa sababu wale mashahidi wengine they are not coming out, hawakuji kutoa ushahidi, maana wanaogopa, pengine wanatishwa na wale vijana tena. Lakini inafika mahali mtu anasema imetosha, imetosha, kama mbaya mbaya, wacha niende nitoe ushahidi. Na hivyo ndivyo tunavyo support, sababu pia sisi tuna kitengo kinaweza kuchunga wale mashahidi. Tutaweza kudeploy na tutaweka hata speed checks, ndio watu wasikimbie sana. Juzi tumekuwa na ajali mbaya na mmoja akapoteza maisha yake sababu ya wrong overtaking, unnecessary speed. Kama unaona unachelewa mahali, anza mapema. Hakuna haja ya kuja kuhatarisha maisha ya wengine barabarani kwa sababu ya utukutu wako ama kwa sababu ya haraka zako zisizo na maana yote. Na polisi tutawadeploy kwa hizo barabara, maana wengine lazima wasimamiwe na polisi.